Hassan, tumekita kambi hapa tangia mida ya asubuhi ambapo uchunguzi umeanzishwa ama unaendelea kwa hivi sasa, na unavyoona mita chache ama mita takriban 50 hivi ndipo kwake Joanne Stuchburry, na mahali ambapo nimesimama ni mita chache tu kutoka eneo ambalo ama ambapo mwili wake ulipatikana. Sasa hivi maafisa wa upelelezi kutoka kitengo cha homicide katika idara ya DCI wamepiga hatua kubwa katika kutafuta vile vifaa ambavyo vitasaidia kwenye upelelezi. Nitaungana naye Samson Kiptum ambaye ni afisa wa DCI kutoka kaunti na anaendeleza ama anaongoza shughuli nzima ya upelelezi. Atuambie kile ambacho wamepata na ni kipi ambacho watakuwa wanaangalia ili kuweza kuwanasa wale ambao walihusika na maafa ya Stuchburry. Naam, karibu sana bwana DCI, tueleze kile ambacho mmepata hadi sasa.
Asante. Kwa sasa tangu asubuhi tumeshinda hapa na ningependa kuwajulisha Wakenya ya kwamba uchunguzi imetufanya sisi tupate makanda tatu aina ya 7.65 caliber ambayo inatumika kwa bunduki ndogo, small pistol. So baada ya kukata nyasi na kutumia metal detectors pamoja na kutumia mikono zetu kutafuta karibu na mahali mwili ya marehemu alipatikana, marehemu Joanna Stuchburry. So nasema itatusaidia sana kutekua ni nini na nani alitumia hiyo bunduki wakati gani. Thank you.
Na labda niulize hali yake ama alipatikana akiwa katika hali gani, alipigwa risasi wapi haswa na ni risasi ngapi hizo?
Alipikwa sehemu ya shingo na ingine karibu na masikio na chini ya mdomo ya tatu, na nimesema hapo awali ingine itathibitishwa na daktari, yani pathologist, wakati anafanya kupasua mwili ya marehemu.
Na labda hali ya gari ilikuwa katika hali gani? Sijui kama kuna chochote ambacho waliiba kutoka kwa gari lake ama walifanya tu mauaji na kisha wakatoroka, na labda sijui walikuja hapa kutumia nini katika ule uchunguzi wenu tu wa awali ama wa.
Kwa sasa hatuwezi sema, nasema tulipata simu yake, baki yake pamoja na zile vitu alikuwa amenunua kwa duka zikiwa sawa. So hatuwezi jua kama because yeye hayuko kutuelezea ni amepoteza nini, hiyo tutachunguza. But so far tunaona vitu zake zilikuwa intact. Yeah.
Na hapa pia naona upande wa kulia na wa kushoto kuna ua ambao unazingira eneo hili. Sijui kama waliweza kutumia labda mwanya katika ua hili ama walikuja kupitia tu ili barabara ya Mushroom Road.
Kwa hilo ningependa kusema kwa sasa hii eneo umejionea iko na misitu. So kwa kila upande wa kushoto, kulia, ukielekea kwake ni misitu. So huenda yule alifikia yeye kumua yeye, huenda alitumia miguu ama gari. So hiyo bado tunachunguza ili tujue kweli huyu mwachi alitumia njia gani. Thank you.
Naam, asante sana bwana DCI, tutakuruhusu ili uendelee na upelelezi. Naam, Lulu Hassan, unavyosikia ni kwamba maafisa hawa wameweza kupiga hatua na wamepata maganda ya risasi ambayo yalitumika katika mauaji ya Joanne Stuchburry. Kwa sasa Lulu, ni hayo tu. Tutaweza pia kuendelea kukaa na maafisa hao ili tujue ni kipi ambacho kitakuwa kimejiri, manake tunaambiwa sasa hivi mwili wake uko katika hifadhi ya maiti ya Montezuma ukisubiri upasuaji.
Ben Kirui, kuna wengi wanauliza eneo hilo ambapo tukio liliweza kufanyika, je, kulikuwa hakuna majirani, hakuna mtu alisikia kitu chochote? Manake ni kifo kilichotokana na kupigwa kwa risasi.
Naam, Lulu Hassan, hapa ambapo anaishi ni sehemu ya misitu misitu na boma za watu hazikaribiani vile, lakini wale wasaidizi wake wa nyumbani walisema kwamba walisikia mlio wa risasi na ndiposa wakaja katika sehemu hii na kubaini kwamba ama wakapata kwamba ameuawa tayari. Na katika upande wangu wa kulia kunayo boma moja tu, lakini sio karibu sana na katika eneo hili ambapo mwili wake ulipatikana. Lulu.
Naam, shukran sana Ben Kirui kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, ni taarifa ambayo tunaifuatilizia kwa karibu sana. Bali na hao ni